Yaani mimi nimechoka huku ndani, nimechoka. Mwanaume gani huko ananipigisha makelele?
Hebu Habiba, subiri, Habiba subiri. Kwanza nenda wapi?
Usinishike bwana, niache.
Mke wangu nenda wapi?
Nimechoka makelele humu ndani, unanipiga, unaniumiza, yaani nimechoka mimi. Acha niondoke zangu mimi.
Habiba, Habiba, sikiza nikwambie, mimi nakupenda bado, usiende kokote.
Unaniumiza kama hivi. Unanipenda ndio unipige. Usinishike bwana, niachie.
Habiba, nimekosea nini kitu kikubwa cha kushindwa kusamehewa?
Mwanaume gani hujua hata mapenzi? Hebu niache. Ushapata mwanaume. Niache.
Pole, umenisubiri muda mrefu. Ndio amekupiga hivi? Jia naume, yeye ni nani anajiona? Yaani anajiona jia naume cha nguvu. Ndio akupiga hivyo? Jamani, mtoto mzuri kama wewe akupiga kweli hivi? Hivi anajua thamani yako kweli? Ah, jamani jamani. Nilikwambia huyu mwanaume hakufai. Angalia alivyokufanya. Yaani makupiga hivi mtoto mzuri kama wewe, thamani yako sio ya kupigwa. Mwili wako ni mwili wa mahaba. Anakupiga wewe. Ah! Hajui thamani yako huyu. Ulikutana naye kwa bahati mbaya huyu. Ah, pole mama. Pole. Ah, amekuumiza pole. Ah, mimi namlaani huyu. Mimi namlaani. Nakulaani. Ah, amekuumiza hivi jamani. Ah. Yaani ananiumiza. Au mimi nimesababisha mama? Mimi hamna kabisa kabisa, mimi sijasababisha chochote kile. Mimi nilikuwa nakwambia inapofika mahali kwenye maisha unaishi na mtu kama mimi. Mimi haya mambo hayawezi kutokea, lakini umepata matatizo umeona? Mimi siwezi kukuacha na kuchukua, tunakwenda nyumbani, tunaenda kuanza maisha yetu. Umeelewa mama? Siwezi nikakuacha kwenye shida. Mimi sio mwanaume wa namna hiyo. Eh? Ah. Jamani. Ah. Aisee. Pole. Pole sana mama. Ah. Ah. Ulimwonea tu huruma kuwa naye, lakini hajui thamani yako yule mwanaume. Mwanamke mzuri kama wewe anakufanyia hivi. Twende tu nyumbani, mimi siwezi kukuacha wakati wa ziki hata siku moja. Twende ukakae kwangu. Na Mungu anawakutanisha watu kwa njia nyingi. Hey. Ah, njia naume hili. Unaniumiza mimi.
Hao watanibebea. Yaani hata ukienda sokoni huko itakuwa majanga.
Hayupo mtu.
Yaani sitaki mimi kuache mke wangu.
Au sio?
Sitaki wewe. Nitaanzaje kukuacha mke wangu?
Ah, mwenyewe sitaki uniache.
Unajua, mwambie kitu mke wangu. Upo mama na mama.
Karibu.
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 Asante, habari yako?
Salama, karibu shehe.
Asante sana. Samani,
Ndio salama.
sijui mtakuwa mmemwona Habiba amekuja hapa au amepita hapa.
Habiba?
Ndio.
Hapana, leo sijamwona. Kwani vipi?
Toka mchana tulitofautiana kidogo, akaondoka. Sasa toka ameondoka muda ule hajaweza kurudi, na akasema labda nipite kwa marafiki zake kumtafuta, lakini imekuwa tofauti kidogo, sijaweza kumpata.
Hapana, leo hajafika hapa.
Kwani kuna tatizo?
Kuna tatizo, ni mambo tu ya kifamilia kidogo.
Shem, nao umezidi kumpiga mkeo. Utakuwa akakimbia kipigo.
Hapana, unajua. Hapana, tuseme ni utofauti kidogo tu wa vitu hivi vidogo vya kifamilia familia, lakini sio ifike hatua ya kufanya maamuzi kama hayo. Ila mimi nachoomba kitu kimoja, kija Mwambie Shadrack anatafuta sana.
Haya poa shemu.
Asante sana.
Haya, wewe endelea kumtafuta utampata. Haya.
Haya.
Huyu naye kazidi kumpiga mkeo. Kila siku kipigo.
Anampiga?
Fanya hivyo uone kwangu.
Ah, wewe siwezi.
Na ndo kwetu sirudi tena kwako.
Mimi siwezi nikakupiga mama la mama.
Ndio hivyo.
Wewe mimi nikupiga?
Mimi kupigwa mwenzako siwezi.
Si bora nikakununulia pia kanga nije nikupige na kanga tu ndani.
Wanawake. Yaani mimi naweza mpata mtu. Mke wangu mimi anatukana. Anamwambia wewe mke wangu achana naye, anatukana. Ah, bwana.
Pole sana kaka. Pole sana. Lakini kaka, unakumbuka mimi nilizungumza na wewe? Unakumbuka eh? Kuna kitu cha msingi nataka nikusaidie. Habiba mkeo. Yule bado ni mtoto. Sasa yaani kitendo chake cha kutokuwa sawa ukasema kwamba uje umalize kwenye pombe, unakosea kaka. Kaka unakosea. Kaa na mkeo Habiba. Isome saikolojia ya Habiba. Habiba anataka nini? Habiba anapenda nini? Kumbuka wanawake kuna vitu vidogo vidogo tu wanashawishika navyo. Tafuta mbinu za kumshawishi mkeo.
Hapana. Hapana. Wewe mimi mwanaume nafanya kila kitu nyumbani na mwenyewe. Nanunua chakula, nanunua nguo za mke wangu, namfanya awe mzuri. Mtu anamchukua. Mimi mke wangu ananitesa mimi.
Nakwambia kitu brother. Maandiko matakatifu Waebrania sura ya 13 inazungumzia sisi wanaume tumeamuriwa tuishi kwa akili na wake zetu. Lakini hayo hayo maandiko matakatifu yamewaamuru wanawake watupende sisi. Kuna vitu viwili tumetofautishiwa. Sasa ili mwanamke akupende lazima kuna vitu unamfanyia. Wewe una akili, mwanaume mpewa akili. Mwanamke kapewa uwezo tu wa kupenda. Sasa tumia akili zako, mtathmini mkeo anapenda nini, alafu mteke. Atakupenda, ataithamini ndoa yako.
Mimi yule mwanaume, wewe mimi haitukani. Atukana mimi? Wewe mimi nakwambia wewe achana familia yangu kabisa. Familia yangu achana nayo. Wewe unanitukana. Unanitukana. Wewe mimi akili yangu, saikolojia, pumbavu kweli kijana.
Kaka, kukata tamaa kwa mwanaume ni udhaifu. Utatuaibisha hata sisi wanaume.
Inauma mimi yampata mtu atembea mke wangu mimi. Mimi namwambia anitukane mimi.
Achana na pombe kwanza, nisikilize.
Hebu kwanza wewe.
Achana na pombe kwanza.
Ah, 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 oh, oh. Ah, ah, oh, ah, ah, ah. Maisha mitihani yamenikutada, kila siku tafarani mambo yanakaba. Maisha mitihani yamenikutada, kila siku tafarani mambo yanakaba. Na mimi nguzo ya familia.